Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Hifadhi Augustine George Masesa, mkuu wa hifadhi ya Mikumi ambayo iko katika mkoa wa Morogoro. Kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali ambapo mmeweza kufika hapa kwenye hifadhi yetu pendwa ya Mikumi. Nasema karibuni sana, tuje tufaidi hii mali asili ambayo Mwenyezi Mungu alitupa. Hivyo kwa hayo machache naomba kusema kwamba napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha sana Watanzania kutoka nchi nzima wakiongozwa wananchi wa mkoa wa Morogoro ambao sasa hii hifadhi iko ndani ya mkoa wao, waje basi tufaidi huu utalii wa ndani wa hizi maliasili zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, ili hasa katika kipindi cha mwezi wa pili ambao wote tunajua kwamba kuna ile siku yetu maarufu na maalum ya siku ya wapendanao, basi tuje tupendane ndani ya Mikumi National Park, hifadhi ambayo utakuwa una uwezo wa kuona wanyama wengi katika ndani ya muda mfupi, hifadhi ambayo inafikika kwa barabara ya rami mpaka getini. Sidhani kama kuna hifadhi nyingine ambayo unaenda kwa rami mpaka getini. Ni hifadhi pekee ya Mikumi ambayo una drive gari yako kwa rami kabisa mpaka kwenye lango kuu la kuingia hifadhini. Na ukiingia hifadhini huhitaji muda mwingi kuona wanyama wote, wanaonekana kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo mwananchi Mtanzania, njoo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zake ambazo azifanya katika Royal Tour. Wewe imagine rais ametoka Ikulu akaenda mbugani. Wewe mwananchi, kwa nini usije mbugani kufaidi? Njoo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais tuweze kufaidi utalii wa ndani, mali asili zetu. Karibuni sana Watanzania, karibuni Mikumi.
Majina yangu ni Afisa Uhifadhi Mkuu David Kadomo. Nasimamia kitengo cha mahusiano ya jamii katika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Kitengo chetu kazi yake kubwa ni kushirikisha wananchi wanaopakana na hizi hifadhi yetu kwenye ulinzi wa rasilimali zilizoko ndani ya hifadhi za taifa. Kwa maana ya kwamba wananchi tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba rasilimali ndani ya hifadhi zinakuwa salama. Ndio maana kama hapo unaweza ukaja Hifadhi ya Taifa ya Mikumi kwenye utalii wa ndani kukutana na wanyama mbalimbali ikiwemo tembo ambao unaweza kumuona hata hapa porini. Lakini juhudi hizi ni kwa sababu ya ushirikiano wa hifadhi za taifa pamoja na wananchi ambao tunapakana nao. Katika hifadhi yetu ya taifa ya Mikumi tunapakana na vijiji kama vipatavyo 19. Katika wilaya ya Kilosa kuna vijiji 12 vinapakana kabisa na hifadhi, lakini pia katika wilaya ya Mvomero viko vijiji 4 na wilaya ya Morogoro kwa maana ya kwa Morogoro vijijini tuna vijiji jumla vitatu ambavyo vinafanya kuwa jumla ya vijiji 12. Tunachokifanya sisi kama kitengo cha mahusiano ya jamii kwanza ni kutoa elimu ya uhifadhi kwa wananchi ili kwamba washiriki katika kuweza kulinda rasilimali zilizoko ndani ya hifadhi za taifa, lakini vile vile ni kuweza kuwashirikisha wananchi na manufaa yatokanayo na utalii. Manufaa mojawapo tuna kama shirika Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA nasaidia katika miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi, ambapo wananchi wanachangia asilimia 10 ya miradi, lakini TANAPA inachangia asilimia 90. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi jirani na hizi hifadhi wanaona manufaa ya uwepo wa hifadhi katika maeneo yao. Wewe Mtanzania ambayo unapanga ziara ya kuja kutembelea hifadhi yetu, utapata nafasi ya kuweza kuona vivutio mbalimbali ndani ya hifadhi, na kwa kufanya hivyo pia unatoa pia ajira hata kwa wananchi walioko katika maeneo ya jirani. Kwa mfano watu walioko jirani wanaweza, kuna kwa mfano katika mji mdogo wa Mikumi ambao unapakana kabisa na hifadhi yetu ya taifa ya Mikumi, kuna wawekezaji mbalimbali wameweza kuwekeza hata maeneo ya malazi ya watalii, na yote haya yanaleta manufaa moja kwa moja kwa wananchi wanaopakana hizi hifadhi zetu za taifa. Lakini pia mbali na kusaidia katika miradi mbalimbali ya wananchi, shirika na hifadhi kwa ujumla ya taifa ya Mikumi inashiriki pia katika kuweza kuwawezesha wananchi katika miradi ya kujiongezea kipato. Tuna vikundi mbalimbali ambavyo vimefadhiliwa na TANAPA kupitia mradi wa Regrow ambavyo navyo vinaendelea vizuri. Vingi ni vya kuweka na kukopa, wananchi wanapata nafasi ya kuweza kujiongezea kipato kiuchumi. Mradi umeweza kuwezesha baadhi ya vijana kwenda kupata masomo, kuwezesha ufadhili wa masomo, wameenda kusoma na wao ukitoka kule masomoni watapata nafasi pia kushiriki katika mnyororo wa utalii katika hifadhi yetu, na itakuwa ni sehemu ya wao kupata pia ajira na pia kupunguza wimbi la kufanya uhalifu katika maeneo ya hifadhi ya taifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote tuje tutembelee hifadhi yetu. Hifadhi yetu iko salama kwa sababu ya ushirikiano na wananchi wanaozunguka hifadhi yetu ya taifa ya Mikumi.